Wangu anapenda picha, anapenda kujipiga picha. Kwa hiyo wakati wa kupiga picha lazima kuwe kuna background nzuri. Akipiga picha, lakini isiwe nzuri sana kwa sababu watu wengine watampenda. Kwa hiyo nimeamua kumpa zawadi ya picha ambayo akisoma ni maandishi ambayo akisoma akitaka kulala, akiamka, akienda, akirudi, kwa sababu bila Mungu tusingefika hapa, asingetufikisha hapa leo. So nimetengeneza picha yenye maneno ya Mungu kwa ajili yake. Picha inasema,
Na sema mume wake mtarajiwa anapenda picha na amemwandalia zawadi moja ya picha.
Picha inasema with God all the things are possible. Yaani ukiwa na Mungu muda wote, saa yoyote, chochote cha kwako kitawezekana.
Yes.
Kwa hiyo we have to pray, we have to pray, we have to pray all the time. Usiposali, yani hata ukijikwaa usiposali, unaweza ukaanguka ukabingilika na ukaharibu kila kitu. Kwa hiyo kwa ajili ya Mungu kila kitu kinawezekana.
Amen.
Unaniwezea mie, wewepo unanipatia wewepo, naonaga wenye shepu moja moja wakidondosha, ila siwatamani mie, wewe unanitosha.
Yeah. Igeuze kwenye kamera huku tupate picha hiyo zawadi.
Wanakujaga wenye vibunda, wanaringisha, ila siwatamani.
Naam, asante.
Lakini pia sisi ni wazururaji, tunazurura sana sana. Yaani tunazurura mpaka mamangu alikuwa ananifokea, unazurura mno. Kwa hiyo wakati tunazurura zurura njiani, kuna kitu mpenzi wangu alikuwa akikiona anasema, yani siku nikikoa natamani hiki kitu kiwe ndani kwetu. Nakipenda sana. Mimi naambia sawa, tutakinunua. Lakini kile kitu alichokuwa anakitamani yeye ni kikubwa, mimi nimeshindwa kukiafford, lakini nimepata kidogo tu ambacho hata akikiona, akiona barabarani atasema mke wangu ameninunulia, ameniletea. Najua atanishukuru kwa sababu ni mtu wa shukurani sana. So
Amen.
Girl, you know, umechukua my mind, my body and my soul.
yeye alikuwa anapenda maua makubwa, yani akikaa sehemu kama hayo hapo hivyo. Lakini sasa mimi nimepata kimaua hichi tu.
Amen.
Nitampa kimaua hichi tu. Sitakipenda.
Wetu shahidi Mwenyezi. Mwendo wangu dereva, kokote nitaenda.
MC Kato Kisha baby.